Mwanaume tajiri aliachana na mke wake siku ya harusi yake na akaenda kwa mwanamke maskini, mwanamke asiyejiweza, mwanamke ambaye hana kitu. Kupitia stori hii kuna jambo kubwa sana ambalo utajifunza. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Basi katika maisha kuna watu wana roho nzuri sana. Basi leo tumia muda wako kumappreciate mtu ambaye ulishawahi kukutana naye na akakufanyia jambo jema. Leo andika jina lake tu katika sehemu ya comment, hiyo itakuwa ni ishara tosha ya upendo kwake. Ilikuwa ni siku moja, mwanamke mmoja alikuwa amebeba keki ya harusi. Keki ni kubwa sana, anaenda kwa ajili ya kuipeleka ukumbini kwa ajili ya kusherehekea na maharusi. Lakini akiwa anatembea kuipeleka ukumbini, akatereza na akaanguka chini. Akaanguka chini na ile keki ikaanguka, ikasambaratika. Bahati mbaya bibi harusi alikuwepo, alikuwa anajisnap, anajichukua na kamera, anajirekodi kwa sababu ni siku yake maalum. Akamwona binti yule akiangusha keki. Bibi harusi alikasirika sana, alikuwa mkali tena mkali sana. Akamfuata yule mwanamke akamwambia, wewe mpumbavu, umeangusha hii keki, nakupa dakika 10 tu, hakikisha unapata keki nyingine kama hii ambayo haipungui thamani ya shilingi 300,000. Mwanamke akasema, mshahara wangu tu mama ni 200,000, 300,000 natoa wapi? Naomba nihurumie, sijafanya makusudi, imeanguka kwa bahati mbaya. Hii keki inawezekana ikaondoka na mimi nikafukuzwa kazi. Wakati huo mwanaume wa huyu mwanamke ambaye anatarajiwa kuwa ni bibi harusi alikuwepo siku hiyo maeneo hayo. Akamfuata akaanza kumtuliza mke wake, lakini mke wake akawa mkali sana. Akamwambia, nawe mpumbavu, wewe muondoka hapa, nenda akavae suti, sitaki nikuone ukiwa umevaa nguo hizo, ondoka mapema sana. Kweli jamaa akaondoka zake, huyo akapotea. Bibi harusi akampa dakika 20 yule mwanamke ahakikishe analeta keki ya harusi pale ukumbini. Ndani ya muda mfupi bwana harusi anakuja katika gari, anamwita yule mwanamke ambaye ameangusha keki, anamwambia tafadhali ingia katika gari, twende tukatafute keki. Mwanamke akasema, wewe ni bwana harusi, natakiwa ukavae nguo, utachelewa. Keki wacha nikapambanie nikaitafute mwenyewe, muda uliobaki ni mchache sana, utachelewa. Bwana harusi akamwambia, tukiendelea kubishana kweli nitachelewa, lakini ukipanda katika gari haraka sana na mapema, tutaenda kununua keki na tutaileta hapa ukumbini. Basi mwanamke huyo akaenda akapanda katika gari kwa upesi sana, wakaenda hadi katika duka la keki kwa lengo la kununua keki nyingine. Walivyofika katika duka la keki, waliambiwa keki zimeisha, zilikuwepo sasa hivi, imebaki keki moja ambayo kuna mtu ameitolea oda. Jamaa akasema, tupo tayari kukulipa hata mara tatu ya thamani ya hiyo keki. Jamaa akasema, hapana, sitaweza, na mwenye hiyo keki ndo yule pale anakuja. Kwa hiyo jamaa akamfuata mwenye keki akamwambia, tafadhali nahitaji kununua hii keki kwa thamani yoyote ile ambayo utahitaji. Mwanamke akasema, hapana, sitaweza kukuuzia hii keki kwa sababu ni muda mchache umebaki, hii keki inaenda ukumbini. Wakajaribu kumbembeleza pale, lakini wapi, mwanamke alikuwa mkali, akasema hii keki siitoi kwa thamani yoyote ile. Basi yule mwanamke aliangusha keki akaanza kuisifia ile keki kwamba hii keki ni nzuri, rangi kama ile ile ya kwetu, lakini pia inanukia vizuri sana, sijajua radha yake. Mwanamke akasogea akaing'ata ile keki kwa mdomo wake na akamwambia yule bwana harusi kwamba hata radha ni ile ile, tafadhali na wewe njoo ujaribu kuionja. Yule mmiliki wa ile keki akakasirika, akasema, nyie ni washenzi sana, sijawahi kuona watu wapumbavu kama nyie, na hii keki siilipii, mtailipia wenyewe. Mwanamke akatabasamu, kumbe lengo lake ilikuwa ni mwanamke yule asuse, alafu ile keki wailipie wao, hao waondoke nayo. Kweli bana, mwanamke alivyosusa akaondoka, wao wakaenda wakalipia ile keki tayari kwa ajili ya kuondoka nayo. Kwa haraka sana wakaondoka nayo hadi katika hoteli, wakaingia katika ukumbi, ikahitajika waende katika chumba cha kubadilishia nguo na wahifadhi keki. Wakaenda kuhifadhi keki na mwanaume akachukua suti zake kwa ajili ya kuzivaa. Mwanamke akamwambia, sasa ni muda wangu wa mimi kulipa fadhila na wewe nikuhudumie kama ulivyonisaidia mimi kwenda kutafuta keki. Nitakuvalisha hii suti. Patamu hapo. Wewe na imani unawaza kwamba bibi harusi aliwafumania wanavalishana nguo, lakini mambo hayakuwa hivyo. Basi yule mwanamke Zewei alivyomkea jamaa akamvalisha suti. Jamaa alipenda sana mwanamke akiwa anampapasa mikono yake na kumfunga vishikizo. Jamaa alipenda sana. Ni vitu ambavyo hakuwahi kufanyiwa kamwe.
na mwanamke ambaye anaenda kumuoa. Lakini huyu mwanamke alionyesha kuwa ni full package ya mwanamke ama wife material kabisa ambaye mimi na wewe tunahitaji kumuoa. Kwa hiyo jamaa akavalishwa suti na alipendeza kweli kweli. We, sasa ndani ya sekunde chache bibi harusi akawa anakuja. Kumbuka jamaa wakati huo alikuwa anavalishwa nguo na yule aliyeleta keki. Sasa jamaa ikabidi awaze kujificha, ile anarudi nyuma akaangusha keki. We, patamu hapo. Ina maana keki ya pili ikaanguka chini. Jamaa akaenda kujificha nyuma ya pazia. Mwanamke wa jamaa ameingia mule katika kile chumba, anamuuliza yule mtu wa keki, umefuata nini katika hichi chumba we malaya? Umefuata nini hapa we kahaba? Yule mwanamke akasema, mam, naomba unisamehe. Nilikuja kuiweka keki hii katika hichi chumba ambayo nimeenda kununua kwa mara ya pili, lakini kwa bahati mbaya nimeiangusha tena. Ina maana mwanamke alikubali kubeba kosa ambalo jamaa ndo amelifanya. Mwanamke akamwambia, wewe ni mshenzi, hata mara ya kwanza nilikuona ni mwanamke usiyefaa, basi mimi na hakika leo itakuwa ndo mara yako ya mwisho na unafukuzwa kazi. Mshenzi wa tabia wewe, hii itakutokea puani. Yaani unakuwa ni mtu ambaye ni mpumbavu mpuzi puzi tu, kama huyu mwanaume anayenioa leo. Ni mwanaume mpumbavu domo zege, mwanaume asiyejielewa, na akinioa nitamuendesha, nitampelekesha. Huyu mwanamke anazungumza haya maneno yote asijue kwamba mume wake kipenzi mtarajiwa yupo amejificha. Jamaa anasikiliza maneno yote ambayo huyu mwanamke alikuwa anayazungumza, kwamba hata zile suti alikuwa kuzivaa hajawahi, yeye anavaaga manguo ya kijingajinga tu ambayo yeye ndo anayapenda, anaamini ndo kila kitu kwake. Hata zile suti ambazo atazivaa leo nimemnunulia, lakini hajui thamani yake. Yeye anavaaga manguo ya kipumbavu, anaamini hizo nguo zitamweka sawa na watu wengine. Maneno hayo jamaa aliyasikia na akasikia kila kitu kuhusu mke wake mtarajiwa alichokuwa anazungumza. Basi yule mwanamke akatoka kwa hasira pale katika kile chumba na akatoka zake nje. Jamaa akajitokeza nyuma ya pazia, akamtizama yule mwanamke akasema, huyu ndo mwanamke ambaye nilikuwa natarajia kumuoa, nilikuwa na plani ya kumuoa kweli, lakini sidhani kama anastahili kuolewa na mimi. Jamaa akamtizama yule mwanamke, akamwona mwanamke ni mnyenyekevu, ijapokuwa kwa mara ya kwanza tu amekutana naye. Ni mwanamke ambaye ameangusha keki kimakosa kwa bahati mbaya, lakini ni mwanamke ambaye anastahili kuwa na mwanaume mnyenyekevu. Wakakumbatiana pale, wakakisiana. Kwa mara ya kwanza bwana harusi anajikuta anaingiwa na hisia na mwanamke ambaye alienda katika sherehe yao na akaangusha keki. Na mwanaume akaomba samahani kwamba naomba unisamehe kwa kilichotokea, sikutarajia kufanya hivi. Mwanamke akasema usijali, na imani Mungu ndo amepanga tufanye hivi, basi wewe jiandae haraka, nenda katika sherehe. Wakati huo nje mwanamke anafurahi, anajipiga picha, yupo na mchungaji, anamsubiri mpenzi wake na anamwambia mchungaji kwamba tusubiri sekunde chache tu, mpenzi wangu anakuja ili ufungishe ndoa. Ndani ya muda mfupi kweli mpenzi wake akawa amekuja na amevaa nguo ambazo sio suti, amevaa nguo za kawaida sana kama ambazo huwa anazivaa siku zote. Mpenzi wake akamwambia nenda kavae suti, inakuwaje hujavaa suti mpaka sasa hivi? Mpenzi wake akaomba radhi kwa mchungaji kwamba mchungaji, naomba utuvumilie muda mchache sana, mpenzi wangu akavae suti, atarejea tufunge ndoa. Mwanaume alichomjibu mwanamke wake ni kwamba hizi ndo nguo ambazo mimi naona ni za muhimu. Kama unahisi suti ndo za muhimu, basi wacha nivae hizi nguo na nikutie aibu. Hizi ni nguo kama nguo zingine, hakuna ulazima wa kuvaa suti. Jamaa akamwambia mchungaji, samani, hii ndoa haitachelewa kwa muda mfupi, itachelewa kwa muda mrefu sana tena sana. Jamaa huyo akawa anaondoka zake. Mwanaume alifanya maamuzi magumu siku ya harusi yake kwa kuachana na mke wake mtarajiwa na kwenda kumfuata mwanamke maskini, mwanamke asiyejiweza. Kweli jamaa akatoka nje akamkuta yule mwanamke wake ambaye aliangusha keki, akaenda akamshika, akaenda akamuongelesha. Mwanamke akashangaa kwamba mbona umevaa hivi na umevua suti, huu ni muda wa wewe kufunga ndoa na mke wako. Jamaa akasema hapana, katika maisha siku zote tunahitaji kuwapata watu ambao tutaendana nao kimawazo, kifikra na ni wanyenyekevu wenye upendo wa kweli. Lakini yule mwanamke wangu hakuwa na upendo wa kweli kwangu. Kwa hiyo sidhani kama ni mtu sahihi wa kuenda njia moja na mimi. Mimi nahitaji niende njia moja na wewe, Wewe ndo mtu sahihi kwangu. Mwanamke akashtuka, akaachia vitu ambavyo alikuwa amebeba, akamfuata jamaa, akamkumbatia. Kuanzia siku hiyo jamaa akatufundisha kwamba hata uwe ni mtu ambaye una pesa kiasi gani, hata uwe unavaa mavazi mazuri kiasi gani, lakini kama haujakutana na mtu ambaye atakupenda katika moyo wake, ni sawasawa na hamna kitu. Mwanamke akamnong'oneza jamaa kwamba mimi kuwa na wewe inawezekana nikapoteza kazi. Jamaa akamwambia kitu usichokifahamu, hii kampuni inayofanya kazi ni ya kwangu na mimi ndo mmiliki.